Kikosi cha askari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori kituo cha Rukwa RUAFI wamefanikiwa kumuua mnyama aina ya kiboko katika operesheni maalum inayoendeshwa na kikosi hicho aliyesadikiwa kuwa baadhi ya watu na kuharibu mazao ya wananchi katika bwawa la Milala katika kata ya Misunkumilo manispaa ya Mpanda. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph anaripoti.
Akizungumza na waandishi wa habari, mhifadhi wa wanyamapori msaidizi kutoka TAWA Bwana Kipara Nyundo amesema operesheni hiyo inafuatia kuuawa kwa watu wawili na mnyama kiboko mwanzoni mwa mwezi huu.
Amekuwa akionekana huyu mnyama nje kufukuza watu, kutoishi kwenye makundi kama wanyama wengine walivyo. Kwa mfano hawa wanaishi majini huku, lakini amekuwa akihama kwenye maji na kuja nchi kavu. Atakachokiona chochote kinakuwa ni adui kwake. Kwa hiyo anakwenda kufanya uhalifu kama huo uliotokea wa kuua mtu.
Baadhi ya wananchi waliofika kushuhudia tukio hilo wamesema wanafarijika na hatua serikali iliyochukua, kwani wamekuwa wakiishi kwa hofu kufuatia viboko kutoka bwawani na kuingia katika maeneo ya makazi.
Nilikuwa naomba waendelee kuyapunguza angalau kwa viwango, sababu hii ni hatari. Watu hata watoto saizi kuwahi kwenda shule inashindikana, si ambao tunakaa karibu karibu na hili bwawa.
Kwanza imekuwa ndio chanzo cha uharibifu wa mazao na pengine hata kupelekea maafa ya watu yanatoka kwa ajili ya viboko. Kwa hiyo inatupa faraja kidogo, pengine baada ya wiki moja au siku mbili tatu huko mbele inatupa matumaini zaidi kwamba wakiwa wawili, watatu, wanne, watano itakuwa ni vyema zaidi.
Tumepoteza kiumbe, tumempoteza mwalimu ambaye ni mstaafu, na bado ilikuwa ni hatari kwa wengine tena. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli nimelipokea vizuri sana sana.
Kwa upande wake, afisa wa wanyamapori wa halmashauri ya wilaya ya Mpanda Bwana Shabani Matwiri amewaasa wananchi kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na kuacha kufanya shughuli za kibinadamu katika bwawa hilo, ambapo aliruhusu nyama ya kiboko huyo kugawanywa kwa wananchi.
Hili bwawa haliruhusiwi kufanya shughuli za kibinadamu kama uvuvi, kilimo kando kando ya hili bwawa. Waache hizo shughuli ili waweze kuishi kwa amani na hao wanyama waweze kuishi kwa amani katika maeneo, kwa sababu ukiangalia mtu akija kuvua kwenye hili bwawa ni kwamba anakuwa amefuata hawa wanyama, na mamlaka ya usimamizi wa hili bwawa ambao ni MUWASA hawaruhusu wananchi kuvua.
Kutoka Mpanda mkoani Katavi, Zilpa Joseph, ITV.